Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu wa mbingu na nchi kunipa afya njema, pia kuweza kusimama mbele yenu kwa ajili ya kulisema neno lake. Sifa na utukufu ni kwake yeye Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Pia namshukuru mtumishi wa Mungu Apostle Francis kunipa nafasi hii kusimama mbele yenu. Pia namshukuru mchungaji kiongozi kwa maombi yake. Pia nawashukuru viongozi wote wa kanisa la Mispa, wazee wa kanisa, viongozi mbalimbali ndani ya ibada, wana Mispa wote kwa ujumla, Mungu anawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Niende moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Tufungue Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 17 kuanzia mstari wa 38 hadi 55. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 38 hadi 55. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema, ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. 39. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Mstari wa 40. Akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake. Na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Mstari wa 41. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia. Na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. 42. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamuona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. 43. Filisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata unijie kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. 44. Filisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. 45. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli, uliowatukana. 46. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. 47. Nao jamaa ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. 48. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikaribia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. 49. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Mstari wa 50. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. 52.
Nao watu wa Israeli na Wayuda wakainuka na kupiga kelele, nao wakawafuatia Wafilisti mpaka ufikapo Gati na mpaka malango ya Ekron. Nao majeruhi wa Wafilisti wakaanguka kando ya njia iendayo Shaaraimu mpaka Gati na mpaka Ekron. 53. Kisha wana wa Israeli wakarudi kutoka katika kuwafukuza Wafilisti, wakateka nyara marago yao. 54. Naye Daudi akakitoa kichwa chake yule Mfilisti na kukileta Yerusalemu, lakini silaha zake akaziweka hemani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la hili somo kwa wanamispa, kwangu mimi na wewe ni nini? Usijaribu kunyanyuka kufanya jambo lolote kwa akili zako au kwa akili ya jirani yako au kwa akili ya rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila unalotaka kulifanya, lifanye ukiwa umemtanguliza Mungu na Roho Mtakatifu, hapo utavuka. Lakini ukienenda kwa akili zako za kibinadamu, utafika popote. Hapa neno la Mungu linaposema ya kwamba ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Sauli alijaribu, si kwamba alikuwa na uhakika ya kwamba mavazi anayomvika Daudi inawezekana akafanya yale ambayo Mungu anataka yafanyike. Hiyo ilikuwa ni batili. Na Daudi alipojaribu kwenda na yale mavazi na zile silaha alishindwa, aliona anashindwa. Lakini Roho Mtakatifu akampa signal ya kwamba hapo utashindwa, kwa sababu unaenda kwa akili za kibinadamu. Na ndivyo ilivyo hata nyakati tunazoishi sasa. Watu wengi wanajinyanyukia tu, wanaenda kwenye shughuli zao kwa akili zao, wakishashindwa wanabaki wakilaumu. Lakini nakwambia mwanamispa, endapo unawaza jambo lolote, anza na Mungu na utaona mafanikio. Hapa Daudi alipogundua ya kwamba hapa nitashindwa, ndipo aliporudi nyuma akaanza upya. Roho Mtakatifu akampa maarifa, akampa ujasiri. Tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mstari wa 39 akasema, naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake akajaribu kwenda, maana alikuwa hajajaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Bwana Yesu asifiwe. Leo kupitia nguvu itakayoingia ndani yako, itaenda kuvua uovu wote, itaenda kuvua kizuizi cha aina yoyote, kwa sababu Mungu hataki uishi kama unavyoishi. Unaishi kwa mawazo yako, Mungu ataondoa yale mawazo, ataingiza wazo lake na litakupa hatua moja zaidi mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Tusikae kinyonge kwenye nyumba ya Mungu, kuna baraka tele. Mstari wa 40. Akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unamkaribiaje adui yako? Je, una nguvu ya Mungu ya kutosha ndani yako? Tunaona Daudi baada ya kupata maarifa kupitia Roho Mtakatifu alichukua sasa mawe matano malaini. Mawe matano maana yake ni nini? Ni karama tano za ufalme wa mbinguni. Na wewe utapokea karama tano ambazo zitakuvusha katika biashara yako inayoyumba, itakuvusha katika elimu yako, itakuvusha katika nafasi unayotafuta ya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Zile karama tano zilipokaa ndani ya Daudi, ndipo ujasiri ukamjia wa kumfuata yule adui ambaye anatukana majeshi ya Israeli. Ndipo ujasiri ukamwingia Daudi, akasimama imara kupambana na yule Mfilisti. Na wewe utapokea nguvu ambayo itakusababisha adui yako akaanguke, akuache ukapokee mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe.
Tusikae kinyonge. Kwa Mungu kuna kila kitu. Kwa Mungu kuna baraka tele. Ukikaa kinyonge, Mungu hapendagi watu wanyonge. Mungu anapenda watu wajasiri, kwa sababu walipomuona Daudi ni mtoto mdogo, wakajua huyu atakuwa chakula cha Mfilisti, huyu atakuwa mizoga wa ndege wa angani. Na wewe wanakuona ni mdogo kwenye ile biashara unayofanya, lakini hawajui kusudi gani la Mungu lililobeba ndani yako, hawajui ni silaha gani ulizonazo za kiungu ndani yako. Watakuona tu kama ulivyo, lakini siku si nyingi wataona Mungu wako anachomoza baraka mbele zako, wataona baraka zikistawi mbele yako, wataona baraka za Mungu zikimiminika ndani yako, wataona duka lako limesheheni bidhaa mbalimbali, kwa sababu umemtegemea Mungu ambaye anaishi milele na milele. Umemtegemea Mungu ambaye hatikiswi na kitu chochote. Umeitegemea nguvu ya Mispa ambayo haitetemeshwi na kitu chochote. Ndipo Daudi akakaa imara kupambana na lile jeshi la Wafilisti, nao walikuwa ni wengi, lakini Daudi tukiangalia haraka haraka alikuwa peke yake, na Sauli akumvisha yale mavazi ili akashinde. Alitaka kumweka kwenye mtego ili akashinde. Yeye Sauli abaki akiitwa mfalme katika eneo lile, ili aonekane yeye ni yeye katika eneo lile. Lakini wote waliokusudia kwamba watakuangusha kwenye biashara yako ili wao waendelee kufanya biashara mjini, hiyo haiwezekani. Lazima mwana Mispa akastawi kwenye biashara mjini, lazima mwana Mispa akastawi mashambani, lazima mwana Mispa akastawi katika kilimo, lazima mwana Mispa akastawi katika elimu. Bwana Yesu asifiwe.